Tanga Television, the City Station.
Ni tunasherekea urafiki ambao leo tumekutana hapa na shule rafiki na shule 10 ndani ya jiji la Tanga. Wenzetu wamekuja hapa, kwa hiyo tupo nao hapa tunasherekea tukiunganishwa na British Council ambao hasa ni ndo kama wenzetu wanaotutafutia hao marafiki. Naam. Na British Council wana program wanaendesha katika shule zetu kwa maana ya semina. Kuna six skills tuna kwa lugha rahisi sijui tuiteje, lakini wanatoa mafunzo hasa ndani ya kata yetu pale center Chumbageni. Sasa walimu katika shule mbalimbali wana attend zile skills, kwa mfano mambo ya ubunifu, mambo ya mawasiliano, mambo ya ulinzi wa mtoto na vitu kama hivyo.
Tunazungumzia swala zima la ubunifu na vipaji kwa wanafunzi. Tunazungumzia namna ambavyo wanafunzi wanaweza wakatengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia akili zao mbali na masomo ya darasani. Kwa mfano, ukiangalia hapa mezani kuna ubunifu mbalimbali wa wanafunzi, wanachora, wanatengeneza majiko kama picha hizi unavyoziona hizi. Hii yote ni ubunifu wa wanafunzi. Wamemchora rais wao kama unavyoona, hii chote ni kipaji cha mwanafunzi. Ukija hapa kuna wengine wametengeneza na hichi kitu hapa, wote huu ni ubunifu. Tukija na hapa mezani tunaona kuna wengine wanaweza kuunda hata nyumba kama hizi hapa, vyote hivi ni ubunifu. Kuna wengine wanaunda kamba kwa kutumia vifuniko vya hizi chupa za maji, unanielewa eh? Vyote hivi ni ubunifu. Kwa hiyo tukija kwenye swala zima la ubunifu, hivi vitu vinawasaidia sana wanafunzi hata kwenye maisha yao ya baadaye. Kwa watoto, wazazi, tuna wito kwa wazazi ni kwamba wajitahidi kuibua vipaji vya watoto, wawachunguze watoto wao, na walimu pia waangalie vipaji vya watoto mbali na kuangalia yale masomo ya darasani. Kuna mtoto unamkuta darasani hayuko vizuri, lakini ukija kwenye kipaji unamkuta yuko vizuri kweli, anachora vizuri, anatunga shanga vizuri, kama ni majiko kama haya hapa wanaunda vizuri, umeona eh? Kwa hiyo ni lazima tufuatilie, inapendeza zaidi kama tutafuatilia vipaji vya watoto.
Tanga Television, the City Station.
Ni kweli kabisa, kupitia huu mradi wa Connected Classroom ambapo wenzetu wa British Council wametuwezesha, tunawawezesha watoto wetu kwa kuweza kujiandaa kwa maisha ya kesho, ambapo wanajifunza kutengeneza vitu mbalimbali kwa ajili ya kuuza. Mnaweza mkaona hata mifano kwenye tumeshafanya hiyo display hapo. Tunawaandaa watoto ili waweze kujiandaa na kwa mfano tunalima bustani. Hii yote ni katika kuandaa watoto waweze kujitegemea baadaye. Hata hivyo, kupitia wenzetu hawa shule zetu zinanufaika kwa sababu hawa wageni wanapokuja wanatuletea vitu mbalimbali, nao wanachukua vitu mbalimbali kupeleka kule kwao. Labda kwa ujumla sasa, wazazi sasa, kupitia wazazi, kuna baadhi ya wazazi, kwa mfano hata hapa jiji la Tanga kuna vipaji vinajitokeza, lakini unakuta wazazi ni wagumu wa kuhusu watoto. Kwa hiyo ushauri wangu, wazazi waangalie vipaji vya watoto. Watoto wanatengeneza vitu vizuri sana, nafikiri utakuwa umeona.